Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, darasa la 5, mada ya ramani. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza alama za ramani na namna ya kuchora ramani ya shule. Pia ulijifunza kuchora pande kuu nne za dunia. Hali kadhalika ulijifunza kusoma uelekeo wa vitu katika mazingira kwa kutumia pande kuu nne za dunia. Katika sura hii utajifunza dhana ya ramani, aina za ramani, matumizi ya ramani na pande kuu nane za dunia. Vile vile utajifunza kuchora ramani ya kijiji, mtaa au wilaya. Tuanze kuangalia dhana ya ramani. Ramani ni taswira ya nchi au sehemu ya nchi inaonyeshwa kwenye karatasi, kipande cha ubao au ardhini kwa vipimo maalum. Kwa hiyo tunasema kwamba ramani ni kitendo kile cha kuonyesha taswira ya kitu fulani kwenye karatasi, kuonyesha ile taswira juu ya uso wa kitu fulani kwa kutumia vifaa maalum au vipimo maalum. Ramani zote huchorwa kwa kutumia kipimio na taarifa zote katika ramani hutafsiriwa kwa kutumia ufunguo. Kwa hiyo ramani huchorwa kwa kutumia kipimio na taarifa zote huweza kutafsiriwa kwa ufunguo. Ramani ni kifaa kizuri hasa kwa wasafiri katika nchi kavu, baharini na angani. Kwa hiyo tunagundua kwamba ramani ni kifaa kizuri ambacho kinasaidia wasafiri katika nchi kavu, baharini pamoja na angani, wajenzi, walimu, marubani, manahodha, watafiti, watalii, wanajeshi na watu wengine wa kada mbalimbali wanaohitaji kutumia ramani katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna watu wa kada mbalimbali ambazo hutumia ramani katika kuweza kutimiza au kufikia malengo ya majukumu yao. Katika dunia ya leo, mabadiliko mengi na mwingiliano mkubwa wa watu, kila mtu anatakiwa kujifunza kutumia ramani. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano wa watu, kila mtu anapaswa kuweza kujifunza ramani. Ramani itamwezesha mtu kufanya shughuli zake bila kusubiria au kuuliza maswali mengi yanayohusu kutokana unakotoka, ulipo na unapokwenda. Kwa hiyo kutumia ramani unaweza kufanya shughuli mbalimbali bila kuuliza unakotoka, ulipo na unapokwenda. Tuangalie aina za ramani. Kuna aina mbili za ramani ambazo ni ramani za topography. Ramani hizi huonyesha sura ya asili ya nchi kama bahari, mito, maziwa na milima. Pia ramani hizi huonyesha vitu vinavyotengenezwa na binadamu, mfano barabara, reli na majengo. Kazi ya kufanya: chora ramani ya shule yako kuonyesha vitu vya asili na vitu vinavyotengenezwa na binadamu katika daftari lako, kisha muoneshe mwalimu. Tuangalie ramani ya pili, ramani za takwimu. Hizi ni ramani zinazoonyesha idadi ya watu au vitu katika eneo fulani. Hizi ramani za takwimu ni ramani ambazo zinatumika kuonyesha idadi ya watu au vitu fulani katika eneo fulani. Lazima ramani hizi huonyesha mtawanyiko wa watu na makazi katika nchi, shughuli, mvua, jotoridi na mgandamizo wa hewa. Kwa hiyo ramani hizi zinasaidia kuonyesha vitu mbalimbali. Matumizi ya ramani. Ramani hutumika kwa madhumuni mbalimbali. Matumizi hayo ni kama vile ramani hutumika kuonesha mahali au sehemu vitu vilipo. Kwa hiyo tunagundua kwamba matumizi mojawapo ya ramani hutumika kutuonesha sehemu vitu vilipo. Ramani hutumika kuonesha vitu mbalimbali katika sehemu ambazo vipo. Namba mbili, ramani hutumika katika shughuli za kijeshi. Mfano, wakati wa vita, ili kujua uelekeo wa maadui ni muhimu kuweza kutumia ramani ili wasiweze kupotea. Kwa hiyo wanajeshi wanaweza kutumia ramani wakati wa vita ili kujua mwelekeo wa adui ambao wanashambulia nao. Tatu, ramani hutumiwa na wasafiri, manahodha na marubani katika kuongoza meli au aeroplane. Kwa hiyo tunagundua kwamba ramani hutumika kuweza kuongoza vitu mbalimbali, mfano ndege au nahodha akiwa baharini pamoja na vitu vingine. Nne, ramani hutumiwa na watu wa upimaji wa ardhi katika kuandaa mipango mji, ujenzi wa barabara, nyumba na njia za reli. Kwa hiyo ramani inatumika katika kuandaa miundombinu mbalimbali, mfano kama vile reli na barabara. Unapotumia ramani unajua kabisa katika eneo fulani inabidi kona ikae na katika eneo fulani kusiwe na kona. Tano, ramani hutumika kuelezea maeneo na tabia ya nchi. Kwamba ramani inatumika kuweza kuonyesha maeneo mbalimbali na tabia ya nchi mbalimbali za eneo husika. Sifa za ramani. Moja, kichwa cha ramani. Lazima ramani ili iweze kutambuliwa ni lazima iwe na kichwa cha ramani ambacho kitakuonyesha wewe kwamba hiyo ramani unayosoma ni ya ramani ya sehemu fulani.
Kwa mfano, ramani ya Tanzania kuonyesha mikoa inayolima mazao ya biashara. Kwa hiyo tumeona hicho ni mfano wa kichwa cha ramani. Mbili, dira. Lazima ramani ionyeshe dira au mwelekeo wa mahali katika ramani. Dira ina pande kuu nne ambazo ni kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kwa kawaida kila ramani huonyesha uelekeo wa kaskazini. Upande wa juu wa ramani ndio uelekeo wa kaskazini. Tatu, fremu. Ramani lazima ionyeshe fremu. Katika fremu inakuwa inaonyesha mwisho au mipaka ya ramani. Nne, ufunguo. Ufunguo ni kielezo ambacho kinatumika kufafanulia vitu ambavyo vimetumika katika ramani au vitu alama mbalimbali katika ramani. Tano, kipimio. Kipimio huonyesha uwiano kati ya umbali uliopo katika ramani na umbali halisi kwenye ardhi. Kwa hiyo ramani hutumia kipimo ili kuweza kupunguza umbali ambao upo ardhini ili kuweza kuwasilisha katika ramani. Mfano hapa kielezo namba 1, ramani ya wilaya ya Kongwa. Tumesema ramani lazima iwe na fremu. Unapoambiwa fremu katika ramani ndio hii hapa. Hii ndio mfano wa fremu katika ramani. Tumesema kipimio, hichi ndio kipimio ambacho hutumika katika ramani. Ufunguo ndio hapa ambao unaelezea vitu ambavyo vipo ndani. Tumesema ramani ni lazima iweze kuwa na dira. Dira ndio hii hapa ambayo inaonyesha nchi ya kaskazini huko juu. Kwa hiyo tumeona mambo muhimu yote ambayo yanapatikana kwenye ramani kupitia mfano wetu au kielelezo chetu hichi hapa cha ramani. Kielelezo namba 4, ramani ya wilaya ya Kongwa. Baada ya hapo kuna maswali utajibu kutokana na hicho ulichojifunza hapo juu. Tuangalie pande 8 za dunia. Katika darasa la 4 ulijifunza pande kuu 4 za dunia zinazotokana na pande kuu 4 za dunia ambazo ni kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Ukizichora mistari katikati ya kaskazini na mashariki tunapata kaskazini mashariki. Kwa hiyo tunagundua kwamba pande kuu 8 za dunia zinatokana na pande kuu 4 za dunia. Mfano, ukichora mstari katikati ya kaskazini na mashariki tunapata mstari wa kaskazini mashariki. Vivyo hivyo tukichora kusini mashariki ambayo ipo katikati ya kusini na mashariki tunapata mstari wa kusini magharibi. Iko kati ya kusini na magharibi. Kaskazini na magharibi ni upande uliopo kati ya kaskazini na magharibi. Mfano, huu ndo dira ambayo inaonyesha pande 8 za dunia: kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kaskazini mashariki, kusini mashariki, kusini magharibi, kaskazini magharibi. Kielezo namba 2 kuonyesha pande 8 za dunia. Baada ya hapo kuna zoezi utafanya ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hili somo letu la leo katika inahusiana na swala zima la ramani. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.